Tumepoteza hii game mpaka sasa hivi, lakini sio kwamba ndo tumeshindwa. Hatujashindwa, tumepoteza. Hii ni game ya kwanza, fainali na game mbili. Tumecheza nyumbani na tunaenda kucheza kwao. Sisi hapa sasa hivi kwetu tumeshindwa sawa, lakini kwao tutakwenda tuangalie tunafanya nini.
Mashabiki wengi wamekuja na matarajio makubwa, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Wewe umejisikiaje?
Hauwezi kujisikia vibaya kwa sababu mpira ndio ulivyo. Yaani ukija una matokeo yako mpirani ndio unasikia kuna watu wengine wanadondoka, wanazimia, wanafanya nini. Mpira ni mpira, unachezwa mchezo wa wazi tu pale, unaona. Anayefanya makosa anaadhibiwa. Sisi tumefanya makosa tumeadhibiwa. Mpira ni mchezo wa wazi tu. Wao nao wanaweza kaenda kafanya makosa kwao tukawaadhibu vile vile. Ndio mpira.
Zungumza neno lolote kwa sababu umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameshuhudia kwa mara ya kwanza kabisa Young African wakiweka historia. Labda vizazi unafikiri watajifunza nini?
Watajifunza vingi, lakini kwa sababu wewe unasema mara ya kwanza, kuna watu hawataki kwa Yanga ndo wanacheza mara ya kwanza Tanzania. Yaani kwa Tanzania ndo mara ya kwanza. Kuna watu hawataki.
Tangu mashindano haya yabadilishwe jina, hii ni mara ya kwanza, lazima tukubali.
Wanakuambia kuna mtu alishacheza huko miaka 40 meusi huko, sisi hatujui, lakini wanasema wao. Lakini ukienda kwenye details za kafu hakuna. Kwa hiyo tubaki tu na hivyo hivyo kwamba nao walicheza, kwa sababu mpaka viongozi wa mipira wanatuambia wamecheza, basi tubaki nao wamecheza. Lakini all in all kwamba Watanzania wamejifunza kitu, yani kwanza tumepata kitu kikubwa sana. Hii hadhi ya kuja kucheza fainali katika uwanja wetu ni mara ya kwanza kufanyika katika ardhi yetu. Ndio maana unakuta umati mkubwa umejaa, watoto wamekuja nao ni wengi sana, watu wazima, watu wametoka mikoani na kila kitu. Kwa hiyo ni mechi yenye hadhi kubwa sana.
Wewe unaona kweli hukubaliani na kwamba wengine wanavyokataa, wewe unakataa pia kwamba sio mara ya kwanza?
Kwamba
Wengine hawajawahi kucheza.
hawajawahi kucheza. Nenda kwenye details za kafu utaona kwamba wapo au wapo. Asiuende sana unabishana na mimi tena, wewe nenda kule kaangalie. Hawapo. Kagugo na wewe uone.
Huko tunapoenda huko kwa Waarabu huko tunapoenda, kama mvua haijanyesha wale tutawaonyesha na tutapata magoli. Mimi nilisema mwanzo kabisa nikasema leo Mayele lazima ateteme. Kwa waandishi wa habari nilioongea nao kabla ya mpira kwanza, niliwaambia leo Mayele atatetema, na akifunga magoli Mayele akitetema na mimi pia nitatetema. Na ni kweli kafanya kitu ambacho nakifurahia. Nilitetema kweli. Nilitetema. Yaani nakwambia ni hivi. No, kabisa, najua kutetema. Mimi nampenda sana Nabi, nampenda Mayele kwa kweli. Na ukweli utabaki kuwa ukweli. Mimi ni mwanasoka. Huyu hapa Nabi, huyu hapa ninaye kwenye simu yangu. Ninamkubali, namkubali kocha vibaya mno sana, nampenda sana kocha Nabi. Ila leo alichokifanya Nabi kafanya jambo ambalo yani mimi mwenyewe nimechukia kwa muda, kwa sababu Kisinda alikuwa atoke mapema. Umeona, atufanyie sabu mapema ili tuweze kupata magoli. Umeona bwana, kachelewa kufanya sabu. Babu Kajo alikuwa aingie mapema kabisa, dakika hata ya 55 Babu Kajo alikuwa aingie afanye kitu alichokifanya. Morrison alikuwa aingie mapema. Morrison kuwa kuna mvua, kuna uwanja umejaa maji, toka akiwa kwetu Simba alikuwa anafanya vizuri, ana force anaingia. Na ili goli ambalo limepatikana kwa Mayele, Morrison amehusika. Umeona bwana? Ila nina imani kwamba atakapoenda kule afanye sabu ambalo linaeleweka ili tuweze kupata ushindi. Ushindi upo na kombe hili tunakuja nalo Tanzania. Shukrani. Asante sana.